Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa televisheni yetu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu katika siku ya leo, ambapo tutasoma neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka sura ya 17 aya ya kwanza mpaka ya 6. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 17 aya ya kwanza mpaka ya 6. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni. Kama ndugu yako akikosa, muonye; akitubu, msamehe. Na kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7, akisema nimetubu, msamehe. Mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, leo Bwana wetu Yesu Kristo kupitia mafundisho ya Mama Kanisa anatukumbusha mambo mawili. La kwanza, anatukumbusha juu ya uwezekano wa kukutana na makwazo ya namna mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku. Na jambo la pili, Mama Kanisa kupitia mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha vile vile kwamba tuwe na moyo wa kusamehe na kuwapokea tena ndugu zetu waliotukosea na walioanguka. Ndugu zangu, maisha yetu ya Ukristo ni msalaba. Maisha yetu ya kila siku hapa duniani yamejaa majaribu ya kila namna. Katika ngazi ya kwanza ya maisha yetu tumepewa zawadi ya familia, ambapo katika familia upo uwezekano wa migongano ya hapa na pale. Katika jumuiya tunazoishi, jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, katika sehemu zetu za kazi, majirani zetu, watu wote tunaoishi nao kwa namna moja au nyingine. Lakini sisi Wakristo tumefundishwa kuwa na ule ukomavu wa kifadhila. Fadhila za Kikristo ni tiba dhidi ya makwazo tunayoweza tukayapata, aidha kwa kusababishiwa na wenzetu au wakati fulani kwa kushindwa tu kuelewana sisi kwa sisi. Fadhila kuu za kimungu ni tatu: imani, matumaini na mapendo. Hii fadhila ya mapendo Mtume Paulo ametaja kwamba ndiyo inayodumu na inayobaki. Ameeleza upendo hushinda yote, upendo huvumilia, upendo haujitafutii mambo yake na sifa zote. Kumbe katika mazingira tunapokutana na makwazo, tunaalikwa kuwa na uvumilivu, kuwa na saburi, kuweza kuyapokea. Hiyo ndio namna ya kuyashinda makwazo ambayo yanaweza yakatukatisha tamaa. Makwazo yanaonekana katika mazingira ambapo mtu anatenda kitu ambacho hakitufurahishi katika nafsi zetu au hatukipokei na kadhalika. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anapoelezea kwamba makwazo hayana budi kutokea, na kwa kutumia njia hizo za kukabiliana na hayo makwazo, kwa kushinda kwa kutumia fadhila hizo za Kikristo ambazo nimezitaja, fadhila ya mapendo, lakini vile vile zile fadhila kuu nne za kimaadili, fadhila ya haki, fadhila ya kiasi, fadhila ya ukadiri na fadhila ya saburi. Zote hizo zitasaidia katika kushinda makwazo. Lakini ameangalisha ole wao ambao makwazo hayo yatatokea kwa sababu yao. Kwa upande wa pili, ndugu zangu katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kuwa na moyo wa msamaha. Msamaha ni hali ya kumwachilia yule aliyekusababishia maumivu. Msamaha ni hali ya kumwondolea hatia yule aliyestahili kupata hatia kutokana na matendo yake, matendo yake kwetu, matendo yake kwa familia zetu, kwa wenzetu, matendo yake kwa watu wasio na hatia. Msamaha unabeba sura na taswira ya kimungu. Bwana wetu Yesu Kristo ametualika leo kumsamehe mtu ambaye anaweza kurudi akituomba msamaha mara saba. Tunachosisitiza ndugu mtazamaji, katika mafundisho ya siku ya leo, si tu swala la mtu kukukosea na akarudi mara ya pili, akarudi mara ya tatu, akarudi mara ya nne kuomba msamaha, bali ni ule moyo wa unyenyekevu na anavyoonyesha masikitiko ya kweli juu ya hatia yake. Mtu aliyekukosea akionyeshwa kusikitika kweli juu ya hatia yake na akakulilia kweli kumwomba msamaha, Bwana wetu Yesu Kristo anatualika tumsamehe. Haitakuwa jambo la msaada kumsamehe mtu ambaye pengine anabaki na ukaidi, anabaki na kiburi, hajitambui kosa lake. Haitakuwa jambo la msaada. Yote katika yote, tunaalikwa tuendelee kupokeana na kuelekezana, tukitambua kwamba makwazo hayana budi kutokea, na vile vile tumehimizwa kusamehe. Tumwombe Mungu atujalie tuendelee kuwa na sura na mfano wake, na tuweze kufuata mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesamehe. Na kwa kufanya hivyo, sisi wenyewe tuendelee kujijengea utakatifu na tuendelee kushinda kishawishi kinachoweza kikatuondoa katika utakatifu kwa kushinda kuwasamehe wenzetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.